Tumekuwa na mada inayosema usijiunge na mtandao huu. Mada hii imekuwa na vipengele vinne. Kwanza kabisa, kabla ya vipengele, tuliona mtandao wenyewe ni mtandao uliotajwa na Biblia unaitwa Babeli. Mtandao ulioanza baada tu ya muda mfupi wa gharika, ukianzia kule Shinari na ukiwa na malengo makubwa zaidi manne, ulioasisiwa na Shetani kupitia kwa wakala wake aitwaye Nimrod. Malengo hayo yakiwa ni kupinga maelekezo ya Mungu, na ndiyo maana tukaona wakati Mungu anasema zaeni muongezeke mkaijaze dunia, wakala huyu alisema hapana, tusitawanyike usoni pa nchi yote. Ikawa ni mwanzo wa kupingana na neno ama maelekezo ya Mungu, jambo ambalo limeendelezwa vizazi na vizazi, wanadamu wakiwa na kauli hiyo hiyo ya kuyakataa na kuyapinga maelekezo ya Mungu, kama ambavyo imeendelea kufanyika katika vizazi hata vya leo. Lakini pia tukaona kwa upana maelekezo ya Mungu yanakataliwa kwa namna gani. Tukasema kwamba tunaishi kwenye ulimwengu ambao tumepewa maelekezo ya Mungu kupitia maandiko matakatifu, Biblia, kitabu ambacho hakikuandikwa kwa elimu ya watu wala kwa matakwa na matashi yao, isipokuwa wanadamu waliohusika walipokea ujumbe kutoka juu na kauleta kwa wanadamu kama sauti ya Mungu kuwaelekeza namna wanavyotakiwa kuishi na kutenda. Ujumbe huu leo hata wale wanaojiita ni watoto wa Mungu wameukataa kwa namna ambavyo wameukataa, kwa kuchagua baadhi ya vipengele na kuviacha vingine. Na hata sasa wameinuka wanaolipinga kabisa wazi wakisema limepitwa na wakati. Huo ni mkakati ambao ulianzia kule Babeli na sasa unaendelea katika vizazi vyote. Na wote wanaofanya hivyo wanakuwa wameathirika na ni wafuasi wa mtandao huu wa Babeli. Lakini tukaona pia njia nyingine ama athari nyingine inayotumika ilianzia kule Babeli ni kuabudu mizimu kupitia dini. Tukaona kwamba Babeli kuna vitu vilifanyika katika hali ya umizimu, na wao walifanya hivyo kabisa wakiwa wanaabudu mizimu kupitia viumbe vilivyoko angani na vingine duniani. Wakatengeneza sherehe zao za kuabudu mizimu hiyo, wakatengeneza siku maalum za kuabudu mizimu hiyo. Lakini mifumo hiyo tumeishuhudia leo imeendelea pia katika vizazi vyote, imesafiri tukaona kwa Waisraeli, lakini leo pia imeendelea kuwepo katika ulimwengu wa kidini, katika imani za kidini zikiwemo za Kristo na imani zingine hata za Kiislamu, kwamba mifumo ile ambayo ilitumika kuabudu miungu hiyo ya Kibabeli leo imevaliwa na vazi la dini zilizopo. Tukaitazama mliokuwepo, tuliona Krismasi, Pasaka na kadhalika, kwamba imekuwa pia ni mikono ya Wakristo wengi wakitumia hiyo kinyume kabisa na maelekezo ya Mungu. Lakini pia kuna kipengele cha tatu tulisema Babeli pale ndipo palipoanza ibada ya wafu, kuombea waliokufa, kuwatakasa na kuwatawaza wakubariki ahera. Mifumo hiyo pia leo ipo, na kwamba ibada hizi za kuombea wafu zimeendelea na zimejaa kwenye vichwa vya watu wengi, lakini chimbuko lake likiwa ni kule Babeli, kinyume kabisa na maelekezo ya Mungu ambaye neno lake. Lakini haitoshi, tukasema kuna kipengele cha nne ambacho kinasema Babeli kule ndiko mwanzo wa dini moja na serikali moja kwa dunia nzima, mtu mmoja akisimama na kofia zote mbili, lakini akiwa amevikwa mfumo wa umizimu. Kumbuka tulisema dunia ilianza kuunda tawala ama serikali kuanzia kwa Nimrod.